Hayo, tume ya ardhi inakabiliwa na tuhuma si haba kuhusu ufisadi unaodaiwa kuzingira mchakato wa utoaji hati miliki za ardhi. Tayari mwenyekiti wa tume hiyo Mohammed Swazuri amechunguzwa na polisi kuhusu ufisadi. Hata hivyo, hadi sasa hakuna yeyote katika tume hiyo ambaye amepatikana na kosa la kuhusika katika ufisadi, japo uchunguzi bado unaendelea.
Ni hivi majuzi tu ambapo maafisa wa polisi walikuwa wanamchunguza mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohammed Swazuri kwa madai ya ufisadi, madai ambayo yaliibua hisia tofauti. Sasa inaibuka kuwa taratibu zisizofaa inatumika kutoa hati tofauti za umiliki wa ardhi.
Wizara ya Ardhi hauwezi kukoma hivyo. Wale walikuwako ndio bado wapo. Wengine wametoka kwa wizara wameenda kwa tume ya ardhi na ile uhalifu yao ya zamani. Kwa hivyo kunayo ufisadi waendelea.
Odenda anakariri kuwa uchunguzi wa maafisa wa polisi bado haujathibitisha tuhuma hizo za ufisadi.
Kila wakati wanapotangaza ya kwamba uchunguzi umeanza, hawatuelezi umekamilika na nani amepatikana na makosa gani, na ienda ikawa hii inaweza kuwa kitandawili kwao kiasi ya kwamba hatutapata kuonyeshwa ya kwamba mbali na chairman wa tume ya ardhi ni wakina nani walisaidiana na yeye kama alitenda hayo makosa.
Na huku Wakenya wakisubiri sheria kuhusu ugavi na umiliki wa ardhi kupitishwa bungeni, wadau tofauti wanarai kwamba changamoto zinazowahusu wasimamizi wa masuala ya ardhi, kwa kuwa utata kuhusu ardhi unaweza kuibua hatari. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.